The day alikuwa anarudi ilikuwa 31st of August, that is 2016, yeah. So yeye kurudi hivi hakuwahi rudi kwa kina Kevo. Hakurudi huko, so
Akaenda hapa Highview.
alikuja tu kwangu. Hii asubuhi ya, nilienda kumchukua huko chini juu the gate was always locked, yeah. So tulikuwa tumeenda tu kwa shughuli yetu za kawaida za photoshoot as a family and late, yeah, picha zetu hapo Runda, hapo Runda Evergreen hapo hivi, yeah.
Mlikuwa mmeenda kuchukua picha zenu ama mlikuwa na client?
So kufikia hapo, that is when the impact happened, na ilikuwa the side ya Milkah, as in unajua gari kama hii side ndio mi the driver nilikuwa hii side, so hii mlango ya Milkah kote ilibondwa yote ikaingia ndani, hii side yote, milango zote, yeah. So that is the last thing niliona Milkah kwa karibu na mimi because gari that time si kuwa in control ya gari, unaona, eh? So nilienda, wote walikuwa wamebaki kwa barabara, so mi nimefika mbele nikarealize hakuna watu kwa gari, unaona.
Mtoto wako wapi sasa?
Ihinda rĩa gũcanjamũrwo ona taranda, inspiration, mathekania ona mweke kũrĩ andũ arĩa matoĩkaine kana platform. Jeff Kuria TV, be a champion.
Kunyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Jeff Kuria YouTube channel. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona tarĩ maũndũ o ũguo ma itherũ nĩ maũndũ marĩ bata mũno. Ngari ĩgathũkĩra barabara, ũkona mũtino, mũtumia waku agakua, kana gaku gagakorwo nĩ kona nĩ kagĩa na thĩna, gatũraga gatwaragwo therapy o ihinda ihinda, na ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Jeff Kuria TV. Ũmũthĩ twĩna Faustine the Don. My goodness, mũhũri njorua wa mbica na muoi wa video. Karibu sana Faustine Don.
Asante. Yes.
Sasa majina yako kamili inakuanga ni majina gani?
Naitwa Faustine Lipuku Lukale, yeah? So natoka Butere, iko Kakamega County, yeah? Yeah, so huko ndo natoka, nilizaliwa huko, nikasoma huko. Maisha yangu yote imekuwa Western tu, Butere, yeah.
Butere. Ulimwezaliwa ukiwa wangapi kwenu?
Tuko sita. I have four sisters and a brother, yeah? Mkubwa, wote ni wakubwa. So sister yangu mwenye tunakaa na yeye Nairobi, though yeye amemaliza juzi juzi shule akarudi nyumbani, yeah? So huyo ndo last born wetu, yeah.
So shule high school ulienda wapi?
High school nilisomea shule mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Lumakanda. Lumakanda iko side za karibu Turbo huko, iko Turbo huko hivi ndani. So nilisomea huko form 1 pekee. Then after form 1, because of vile kulikuwa kunakaa huko kuna baridi sana juu ni shule ilikuwa juu ya mlima kabisa na tena ilikuwa mbali and the road tukikuja shule ulikuwa unakutana na accidents kwa barabara mingi, so nikaambia baba yangu huko siwezi enda kusoma sana juu baridi ilikuwa mob na bado tena shule bado iko mbali, so akaenda akanitafutia nafasi kwa shule inaitwa Musingu High School ya Kakamega, the biggest school in Kakamega ni hiyo.
Shuleni ulikuwa unasoma?
Yeah.
Ulikuwa chopia ama ulikuwa vijana average tu?
Siwezi sema nilikuwa average, nilikuwa among the top top, yeah. Since nikuwa primary I was so unajua I was so bright, yeah. So when I went kwa hii shule ingine, the form 1, yeah. Form 1 unajua shule hazifanani, like Musingu National School vile huwa ina perform na shule za hapo katikati si same.
Yeah.
So kwenda Musingu nilipata like sisi tulikuwa tu bado tuko form 1 na hao wengine wa Musingu wako form 1 lakini wako form 2 bado, unaona. So they are very ahead of us.
Okay.
So vile nilienda huko kustruggle, ni struggle kabisa until marks nilipata za kwanza nikirudi home hiyo first term ya nilikuwa, that is nikuwa form 1, that is form 2.
Form 2, form 2.
Nirudi nyumbani babanga akashangaa, utawezana hiyo shule ukweli? But then over time kwenda sasa zilikuwa zina at least nilikuwa ngapo top 100 juu tulikuwa top 100 juu tulikuwa around 300 ni 300 pupils kwa, yeah, kwa hiyo ni juu ilikuwa stream karibu sita.
100? Okay. So kumaliza mtihani wa kitaifa ukaperform vizuri.
Yeah, niliperform vizuri,
Kosi ukachukua gani?
nilipatanga B plus, nika apply nikapelekwa KU, yeah.
So nikafanya Bachelor of Science in Health Records and Information Management. So nimekuwa KU since 2016, yeah. Nilimaliza form 4 2015. So since 2016 nikaanza KU, nikamaliza 2020, yeah. So niligraduate 2020 December tarehe 18 KU. Yeah.
Sasa hizi mambo wewe nasikia umefanya mambo ya health, science and health. Lakini sasa hizi mambo tunafanya hapa ni mambo tofauti. Hizi mambo ulisomea ama?
No, it's something called passion, yeah. As for you, when you grow up, as in ukikuwa mkubwa, kulikuwa na kitu ulikuwa unapenda sana kufanya, eh? So as for me, huko nyuma I didn't have, as in, so unajua kuwa mtoto umekaa ushago sana. Mi Nairobi nimeanza kuja 2016, yeah? Nikikuja shule hizi zingine tulikuwa tunapita tu tukienda Mombasa and so and so, yeah. But then 2016 after nimeingia campus, I had a small camera, ilikuwa ka Canon tule tudogo takuweka tu kwa mfuko. So that is when you see the money that my mom and dad walikuwa wanajaribu kutuma Nairobi ilikuwa kidogo sana, unaona, eh? Kila time tena kuambia mzazi unataka do, ilikuwa tricky kidogo, yeah. So I decided ni kitu ilikuwa kwa ni like nilikuwa napenda kupiga picha sana. Every time I used to snap, yeah. So nikaenda KU, nikapata ukaenda Boreta mko unapata wasee wako na cameras wanapiga picha, yeah. So that is when I started, yani after KU tu hivyo kuingia kwenda huko side Arboretum, kaanza kuona wakisnap, pia mimi nikaamua naweza kuwa photographer. So ilianzia hapo hivyo, yeah. So hapo ulikuwa unapata unapiga picha karibu 10 wanakupatia 100. Yani ilikuwa picha mingi unapiga, hata ukipewa 50 bob unashukuru, unaenda tu home.
Wewe uko sawa.
Uko tu sawa, yeah. So that is passion, it's something that nimelike, eh? Sijasomea or anything, yeah. But then ni passion tu. Ukikuwa na hiyo passion unakuwa na ile haja ya ku gain more information about it, yeah. So you go to Google, YouTube mostly, yeah. You go to YouTube, unaangalia kazi ya watu wengine, hii ndio inakufanya unakuwa more and more, unaona, unapata experience, yeah.
So ni nini ilikuwa tofauti na kule Butere na venye ulifika huku? Na wewe ni kijana wa ushago. Kanisa mlikuwa mnaenda gani? Ile ya bendera?
Hapana.
Mlikuwa mnaenda ile ya tuku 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 tuku.
Wewe, ushago kuna church mingi, ya? Ushago kuna church mingi, lakini one thing yenye mimi nimelearn since hizo miaka zote until right now, support doesn't come from your hometown, yeah? That is one thing you have to know. You will never thrive in your hometown. Enda kwingine alafu sasa wewe ndio unaweza jenga nyumbani kwenyu, unaona, yeah? So as for me, ukiangalia client market ya tuseme place kama Kakamega, Kakamega huwezi ambia mtu uta birthday party umeenda huko kushoot, umwambie atakulipa 7000 akupatie, unaona? Atashindwa kwani hizi picha zimetoka wapi?
Kwa sababu sasa hata sasa Butere season hiyo ni ng'ombe, hiyo ni daware. Hiyo mpaka ni gari.
Yeah, like they are so different, yeah, as in anywhere.
Yeah, true.
So as for me niliamua, hey, hata home unapata hizi vitu zote, ndio kuna kazi home, ndio si mingi kama uko Nairobi, like mtu unajua Nairobi watu wengi wako from all parts of the country, yeah? So as for me huko kupata kazi ilikuwa ngumu sana. Huo at least upige picha 500, 300, na hiyo misa 300 ni picha yangu moja mimi nikipiga, unaona, yeah? Huko Nairobi, unaona.
So wazazi wamekulipia shule ukasomea mambo ya udaktari, ni udaktari sivyo? Wewe umefika Nairobi, umepata pesa, fedha hazitoshi. Sasa wakati wameona haufanyi kazi ambayo ulisomea, huwa wanasema nini?
For me I got very good parents, yeah. Niko na wazazi wenye I'm the second last born, yeah.
Wewe ni wangapi kwenu? Ah, kweli, that is why.
Yeah, so sometimes as a parent, yeah, parents utamani sana watoto wao graduate, they go to these good schools, campus and get a good job, yeah. That is what my dad always wanted, yeah. So but in the Kenya we are right now, as in vile Kenya iko tu sahii, kupata kazi ni ngumu sana, hata mwenyewe unaweza ona, yeah? People struggle a lot to get work, to be employed, yeah.
Natamaka zaidi.
Yeah. So you cannot just sit there umekaa tu na kuna kitu unaweza fanya at least kulete source of income, yeah. So as for me, yeah, I did get that degree and I graduated, yeah. Kuna kazi zimekuwa sometimes hata mama anga anaangalia kwa gazeti anakutumia ka screenshot hapo picha, Kijana, kuna kazi ya huko Kakamega, sijui Health Record.
Enda uapply job.
Hiyo kazi bado unajua kuna mtu, of course kuna huyu mwenye anaacha hiyo kazi saa hiyo ako na mtu wake mwingine wa nyumbani atapewa hiyo kazi hata kama hajasomea, unaona. So you'll just be there tarmac, yeah.
Yeah.
So as for me, I told them, yeah, dad, in case kazi ipatikane saa hii, mi sina shida, nitaenda kufanya job, but meanwhile siwezi tu kuwa nakaa nyumbani na hakuna do juu I'm 26 years old right now, yeah. See, imagine me, babanga amenisomesha, wamenifanyia everything at the moment, na bado mi bado nawasumbia ati nataka pesa ya rent, bado nataka pesa ya kununua nguo, ya kununua chakula. It's not justice to them, yeah.
Yeah.
So I decided to do photography and to take it like my own, yani ni kitu yenye inanikalisha. By the way, bado ni kitu inanikalisha hadi saa hii Nairobi, unaona, ya. Photography has done a lot, yeah. It has done a lot. Imefanya nimeinteract na watu wengi and still bado job inaendelea tu poa.
Sasa wewe ulikuja kusoma but ulioa lini?
Kuoa, wey,
Sababu Talisha ako na miaka ngapi?
Talisha ako 4 years, yeah, 26.
4 years. Wewe uko na 26. Kwa hivyo ulimzaa ukiwa na 22 years.
Yeah, I was in form, ilikuwa sixth form, ilikuwa second year at KU, that is 2070.
Second year.
Actually ilikuwa naingia third year sasa.
Sasa mlikutana wapi na your late wife?
Wow, it's a very long story. Anyway, mi ni kwa Mombasa hiyo time tulikuwa tumemaliza high school tu, ya just fresh, unajua vile watu wa high school ukuwa tumetoka, unajua kukaa na wanaume pia inakuanga noma, eh? So nimekonga na sister yangu alikuwa anakaa Mombasa, ya. I remember that is hiyo 2015 kaa nimeenda huko after mambo ya KCSE sijui nini nini, ya. So I saw this picture on my friends nini, nikamuuliza, "Hey, huyu dem ni nani?" Unaona vile tu unaweza post msichana, mimi nikuulize ni nani, unaona.
Kama vile unaniulizanga, eh?
So yeah, so I did ask, yeah, na akaniambia ni cousin ya my girlfriend, he's single, kitu kama hiyo. Nikamwambia, ah, pia mimi sina dem, so haina noma, mimi nikiweza mjua haina shida. So akanitumia namba, vile wanaume ukuwa usiseme ni nani amekupatia namba. So that is how it went on.
Hii namba umetoa wapi? Nani amekupatia namba yangu?
Yeah.
Bafu.
Yeah, that is how it happened and hivyo nilichukua tu namba from, akanitumia namba, then mi nikamtext, alikuwa anaitwa Milkah, ya. So akaniambia, okay, wewe utamwambia tu umetoa namba yako kwa Facebook. So mi kwenda Facebook, nimemuuliza jina yake nani, ananiambia ni Milkah Mumbi. Naenda Facebook kusearch Milkah Mumbi, wanakuja kama 10. Sasa nashindwa ni nani hapa. Anyway, sikumaliza nikaangalia juu profile pictures zilikuwa different, wengine ni wa mama mama hivi, wengine saa like huwezi jua ni nani. So my sister was relocating from Mombasa to Kisumu, yeah? So I had to, juu alikuwa ameniacha wote na bwana wake alikuwa ameniacha Mombasa. So mimi ndio nilifaa kufacilitate transport vitu zote ziletwe Nairobi, left zitawekwa kwa gari ingine zipeleka wapi?
Mombasa. Kule Kisumu.
Kisumu, yeah. So that is what I did and tukafika Nairobi. The first thing tu kufanya after nimefikisha hizo vitu huko, nikaenda kwa kazini yangu hapa Jogoo Road, yeah. Nikamwambia nipeleke kwa gari za kwenda wapi, Githu. Juu okay, Milkah that time was working in a movie shop hapo Kawendani, but then he was staying at Githurai 45, yeah, with this friend of mine na kazini yake. So mi nilifika hivi, simu yangu hata ilikuwa inaisha moto, but then nikafika Githu na hiyo time huyu beshte yangu Kevo alikuwa pia ako town, though simu yangu ilikuwa yazima. So vile nilifika hivi mat, Githu kuna kwa kumejaa vibaya sana, ya. So kushuka hivi nikakutana na yeye. I had some two ladies wenye nilikuwa nimekaa karibu nao, ndio walikuwa wananielezea hapa ni Githu ama hapa ni wapi, unaona. So when vile nilifika tu hivi wakanionyesha penye Kasmart iko, Kasmart supermarket, yeah. So that is where we are supposed to meet with Kevin. So after we tulikutana na Kevin tukaenda kwa movie shop and that is when I saw Milkah for the first time, yeah. In a movie shop at Wendani. Alikuwa ule demako anacheka na watu sana. Yeah, she was not in akwa ule dem wa kujoke joke hivyo, like she was just minding her own business, yeah. So that is, na pia mi I'm a very shy guy, so hata kurusha vibe, hata vitu kama hizo mi huwa sijui, yeah. So that is when we hapo nilienda tukaongea naye kidogo, then nikamaliza tukarudi kwa Kevo sasa juu ilikuwa late. So hiyo day Milkah mimi akakataa pia kulala huko. So imagine mimi nimekuja kumuona na hayuko huko, ya. So Milkah hiyo day kulala hata home, si ndio? After mimi nimekuja the first time kumuona, so kitu tulifanya tulimpeleka kwa beshte yake, alikuwa na ka side za Roysa, dem fulani walikuwa wanasoma naye high school, ya.
So nikampeleka, tukamfikisha kwa stage hapo, hiyo stage ya Roysa, akashuka gari yake akaenda kuona huyu beshte yake, sisi tukarudi Githu. So that is hapo bado hata I show interest like ajue msendi alikuwa anajaribu kumapproach any kitu kama hiyo, unaona eh? But haikuwa that ni because she was so reserved, as in, alikuwa kama introvert hivi ya. So alikuwa tu ni ule dem ametulia, hata hataki story ya maboi, kitu kama hiyo. So over time hivyo akajaribu kurusha vibe, anakataa. Sometimes akakuja akaniblock baadaye. But later hivi kitu around July hapo, I remember inakwanga hii ni ya Labor Day, I guess, kuna kuanga na holiday fulani hapo hivi ya. I was so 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 sick kabisa. Dude mwenye nilikuwa natoka na yeye, imagine kutoka Kawendani umetembea na hadi Githu haja kuongelesha, umeongea all along. Of course, hata sipia mwenyewe unapoteza saa unaona. But then ilikuwa that very first date, I was so sick. I remember nilikuwa niko side Imara Daima and a new number came because ya Milkah nilikuwa nimefuta hadi kwa simu yangu juu alikuwa amenikataa kabisa. So hiyo day akanicall ati na hello, ni Milkah, naambiwa wewe ni msick. Nikamwambia niko msick. Ilikuwa Sunday. Kaniambia kwani uko wapi sasa? Nikamwambia niko Imara Daima. Gari za Imara Daima ziko wapi? Niko town, naweza taka kuja kufanya ni kuona. Nikamwambia haina noma, kwa unaweza zipata, enda bus station utapata gari za kuja wapi? Imara Daima. So that is when she didn't come, yeah. Juu ilikuwa late kidogo. I guess alitafuta gari hadi akachoka na simu yake ikazima, so we could not be in contact, yeah. So that the same time nilikuwa nimepata letter ya kuingia KU. Ilikuwa ishakuja tu, wameniambia nitaenda kusoma KU, that is July sasa. Juu August nilikuwa nataka kujoin August tarehe 31. So I had to go back home alafu nirudi. So on date first vile ilifika hivi, yule dem akanipigia simu, ilikuwa holiday so hakuwa ameenda job. Kaniambia hey, nimefikiria ile story yako, proposal zako zote na nini, naona nikawa unajituma eh. So since hiyo day ndio tuka
Mkashikana. So mlioana ama mlikuwa mnakaa, ilikuwa kama we stay?
oh, like okay, like hiyo day sasa, hiyo time unajua dem ashakubali, mshaanza kupendana ya.
Mm. Sasa unaishi wapi wewe?
So
Kwa sababu nikikusikiza hivi hauna mahali unakaa.
hiyo bado sikuwa na place ya kukaa bado.
Unakaa.
Mi nilikuwa tu nakaa na kuza yangu, sikupatana tu tao hivi kidogo.
Sasa mlikuwa mnapatana wapi? Na huko Githurai Kaspat.
Alikuwa anakuja, okay, nilikuwa naenda kuskate sana.
Ulikuwa unaomba keja?
Hapana. Hey, keja baadhi, keja mi sikuwa na hiyo tabia kuomba keja because Kevo alikuwa na shina sister yake na huyu demu yake.
Eh. Mm.
So bado tulikuwa tunakaa hiyo keja sisi watu, like nikikuja kutembea huko nitalala hapo na naenda.
Mnakaa nyinyi wote.
Tunakaa like yes, unaelewa tu ya.
So kuona mliona aje?
So when niliingia KU, that is first year sasa ya.
Mm. Mhm.
So mimi mambo ya kukaa kwa shule mimi nilikata.
Mhm.
Ndio kulikuwa na hizo hostel za shule hadi nimeallocatiwa everything ya.
Mm. Mhm.
So mother akaniuliza, na kwani mbona unataka tu nyumba ya nje? Mbona shule kwani hawajapatia nyumba?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi hata shule hata wana nini na tena ziko expensive.
Mm.
So my mom being that understanding mom, day ya kuja mama yangu ndo alileta birthday admission KU.
Mhm.
So kunileta huko tukaenda tukatafuta nyumba Githurai. Ukipita hapo karibu kwa hiyo railway station hii nimejengwa, kuna hii apartment iko hapo inaitwa Highview ya.
Mm.
So hapo nikaenda kuingia kwa single room. Mama yangu akalipa, alikuwa alipa sijui 5500. Kalikuwa tu kadogo hivi ya. So that is where nilikuwa nakaa sasa mimi peke yangu.
Mm.
That time nilikaa naye alikuwa ameenda kuona mama yake huko Busia. The mom used to stay at huko hiyo border ya Malaba na Uganda ya.
Mm.
So nilikuwa nimempeleka Ngata, mimi ndio nilipeleka stage akaenda huko. So the day alikuwa anarudi ilikuwa 31st of August, that is 2016 ya.
Mm.
So yeye kurudi hivi hakuwahi rudi kwa kina Kevo.
Mhm.
Hakurudi huko, so
Akaenda hapa Highview.
alikuja tu kwangu.
Mhm.
Hii asubuhi ya, nilienda kumchukua huko chini juu the gate was always locked ya.
Mm.
So akanipigia, hey, nimefika. Wewe bado uko kwa nyumba? He was still sleeping at the moment ya.
Mm.
So mimi nikamchukua kwanzia hiyo day tulikaa na Milkah since hiyo siku, like that is 2016 31st of August.
Ni 20? 2016. Mhm.
Yeah, since hiyo time until 2020 vile tulipata road accident.
Mhm. Mm. So, kutoka mlianza kuishi naye 2016 31st of August.
16 August. Yeah.
Mtoto akakuja 2017.
2017 tarehe 29 December.
Mm.
Yeah.
So unaweza tuambia kuli happen nini hiyo 2020?
2020, yeah. So 2020, that is on 15th of August, yeah.
So we have been staying with Milkah all along. Tulikuwa tunakaa naye since hiyo 2016, tukajaliwa na huyu mtoi.
Kwao ni wapi?
Kwao ni Njoro, Nakuru.
Mhm.
Alikuwa Mkikuyu.
Mm.
Yeah, so hiyo time yote tulikuwa tunakaa hata mama yangu baadaye alianza kujua na kana Milkah after story ya Talisha sasa, eh.
Mm.
Juu the mom, mama Milkah alikuwa amewaka vibaya sana na story ya mtoi.
Mm. Mm.
Huyu dema hizi kaa kwangu juu ya unaona, eh.
Mm.
So mi nika decide let me call my mom, nimwambie tu Milkah ataenda kukaa wapi home.
Mhm.
So hiyo period, because the same same period nilikuwa niko nafanya job fulani huko Nairobi, yeah? I used to do delivery, kazi za delivery hapa Tao.
Mm. Mm.
Kwa natembea sana na nilikuwa na kiatu moja.
Mm. Mm. Mm.
So on 2020, yeah, unfortunately tulipatanga accident, that is on 15th of August again.
Mhm.
So tulikuwa tumeenda tu kwa shughuli yetu za kawaida za photoshoot as a family, and late, yeah, picha zetu hapo Runda, hapo Runda Evergreen hapo hivi, yeah, to a friend of ours.
Mhm. Mlikuwa mmeenda kuchukua picha zenu ama mlikuwa na client? Mhm. Mm. Mhm.
Nilikuwa nimekuwa previous huko nikifanya job, so nikasahau huko betri yangu moja ya kamera, so ikabidi nirudi, na kurudi huko nikamwambia, sijachukua picha na family for some time, I can come there with them.
Mhm.
Then because they had a very nice compound na hao, ya, so tukafanya tu za indoor na outdoor hivi.
Mm.
So and then the same same evening nilikuwa na kazi ingine side ya Juja Farm. Sijui kama unajua Juja Farm ni huko na ndani after Juja Town unaingia huko ndani kiasi.
Mm.
So after finishing our photo shoot, the day was so good. You could not tell anything can happen, yeah? As in you could not tell anything because previously vile mmekuwa it was just fun.
Mm.
Milkah was singing the same same day, like she was super excited, like you could not tell anything can happen, yeah?
Mm. Mm. Mm.
So when tulimaliza shoot yetu tukatoka sasa tunaelekea Juja. We had a friend mwenye tulikuwa tunaenda kuona Kahawa West kwanza kumsalimia, then tukaenda Juja. So tukafika Juja, the function was so good. It was an anniversary, yeah, for some old couple. So walikuwa wameka over 50 years, yeah?
Mm.
And they were all Kikuyu. So Milkah kufika huko, unajua zile vile Wakikuyu hupika tu vitu sijui nini, vitu mob kabisa.
Mm. Mm.
So she's like, wow, this is how sisi huwa tunapika in case sherehe, maybe hata umekuja kwetu like vitu kaa za ruracio, sijui kutoa mahari ama nini, hizi ndio vitu mtafanyiwa home, unaona?
Mm. Mm.
So it was all fun and happy moments, yeah.
Mm. Mm.
And when we finished our work there, nikatoka. Talisha was still asleep, yeah, but then she later woke up.
Mhm.
Then tukatoka, it was around 7:21 hapo hivi tukatoka huko, usiku, yeah.
Usiku. Mhm.
So the family members were also my friends. Yeah. Kuna mmoja anatoka huko home kwetu, anaitwa Kim, anatoka nguo side za home.
Mhm. Mhm.
And then the girlfriend was from that family, so yeye ndiye alikuwa amenitia hiyo job huko hivi, yeah.
Mm.
So some of the family members pia wanakaa Membley Estate hapo Clayworks. So I had to drop them hapo and then sisi tuelekee home. Juu curfew ndio ilikuwa imeanzanga hiyo time, imeshika vibaya sana.
Mm.
Ilikuwa ya 9:30 ile walikuwa wamepandisha kidogo ikafika 9 curfew inaanza.
Mm. Mm.
So ya pia sisi tulikuwa nyuma ya time because ilikuwa almost an hour to 9.
Mm.
So after dropping say hapo Membley, si tukatoka tukafika Clayworks because it was ilikuwa inaelekea late kidogo na curfew ilikuwa inaelekea. So nikamwambia Milkah, what if tupitie tu hii side ya service lane ya kupita KU hivi alafu tutoke kwa askari pale chini alafu tuende, unaona, eh? So Milkah was like, ah no be, hakuna haja tu tupitie huko, twende tu tupitie bado bypass, tutafika tu, unaona, eh?
Mm. Mhm. Mm.
Kama there's no problem. Si tukaenda nikafika bypass, tukaingia kwa highway. So on the highway Milkah ndio bado anataka kuimbia Talisha wimbo. So there's this song in Nigeria, Simi alikuwa anaimbia mtoia.
Mm.
So nikamwekea akaanza kuimba. Talisha that time is asleep, yeah.
Mm.
So when we were approaching hapo KU, that is now the unfortunately, yeah, the accident happened.
Mhm. Mhm.
So after tumefika hapo KU, after the footbridge ya KU, yeah,
Mm. Mhm. Mm. So mna Nairobi ama mnarudi?
tunaenda Nairobi sasa, tunarudi home Githu, tunaelekea Githu, yeah, because we used to stay at Githurai, yeah.
Mna okay. Okay. Yes. Mm.
So vile tulikuwa tunaelekea home hapo, kufika hapo kwa hiyo flyover ya KU
Mhm.
huko mbele nikaona, ni kama kuna kitu kaa gari imesimama, like yani barabara hiyo hiyo day ilikuwa lights hazikuwa ziko on hiyo Thika Road hiyo place.
Mhm. Mm. Mm.
And then the same same day walikuwa wamerecarpet barabara, so the inner lane ile huko ndani, the lane 4 and 3 ilikuwa iko imekuwa recarpeted, alafu sasa hizo chippings zote zikakuja na hii side ya huku kwetu. So When I approached karibu nafikia hiyo gari, in like 50 meters, 100 hapo hivi, nikaona hii gari ni kama haisongi.
Mm.
Hii gari ni kama imesimama na juu hakuna mtu yoyote, hakuna life saver, hakuna hazard, hakuna hata mtu aku. So je, ukipita Thika Road ukipata mtu amegoma na ni usiku, unapata ameweka hizo vitu zote na kuna msana kudirect uingie kwa ile nyingine. So there was nobody around at the scene, yeah. So what I decided is to slow down the car, and slowing down the car is braking, yeah. So braking, but after tu nime brake tu hivi before tufike tu gari, that time Milkah already ashashtuka, ashaniita bae, unaona. That is the last thing niliisikia kwa Milkah, bae, because he used to call me bae like every time, yeah. So when nili brake nikakuwa na option tu ya kurudi kwa lane ya katikati, that is lane 2, yeah. So lane 2 kuingia bado gari na swerve sasa juu after nime brake tu hivi na hizo chippings zote, yeah, gari ikaanza kuskid tu kwa barabara, yeah.
Nikaskid, eh?
So kuingia lane 2, unfortunately kulikuwa na, ilikuwa Toyota Fielder, so ilikuwa imetu face tu directly, yeah. So because of the swerving na gari bado iko in motion, hata sikuwa in control ya gari, unaona, so ilikuwa ina swerve tu. So kufika hapo katikati, mimi nilikuwa najua kuna gari ingine imebaki juu kama hii imesimama, tukiingia katikati tunaweza kuwa safe. Hata kama imeswerve hivyo, ukifika huko mbele unaweza kuwa in control. So kufikia hapo, that is when the impact happened, na ilikuwa the side ya Milkah, as in unajua gari kama hii side ndio mi the driver nilikuwa hii side, so hii mlango ya Milkah kote ilibondwa yote ikaingia ndani, hii side yote, milango zote, yeah. So that is the last thing niliona Milkah kwa karibu na mimi because gari that time si kuwa in control ya gari, unaona, yeah? So nilienda, wote walikuwa wamebaki kwa barabara.
Mtoto wako wapi sasa?
So mi nimefika mbele nikarealize hakuna watu kwa gari, unaona. So there's nobody in the car, so it's just only me, yeah? And so gari hata iko inasimama. So mi what I decided wa juu gari haisimami, unaona ukielekea tu kwa hiyo penye kuna vibao ukielekea kuingia Kawaskaria, so that is when nikaingiza gari kwa rails ikasimama, because now nimerealize hakuna mtu kwa gari, airbags zimetoka, kila kitu. So mi sikuguza, ni hizo ma airbags tu kunitandika kidole kuingia kwa nivi hii kidole ilikuwa imejikunja that time, yeah.
Na wewe hukuguzwa?
So mi kutoka kwa gari hiyo time hata sijisikia akili, yani you know when accident ime happen ni kama akili ni kama upotea, eh? Ni kama unadhani hii ni ndoto, like ni ndoto. So mi nakuja nakutana na tairi ya gari ya nyuma, nakutana na my cameras ziko hapo kwa floor tu, eh. Simu yangu iko hapo chini, ilikuwa hata ilikuwa kila kitu ilikuwa imetapakaa tu, bag imeraruka, everything, yeah. So even past Talisha, so mi like naenda kutafuta Milkah ako wapi. So my hope was hata kama nitampata ni kama hata so najua tu maybe ameumia tu kidogo koni. But then sasa after on reaching on the place, after penye impact imehappen, impact ili happen kama hapa, tukaenda nikaenda like around 135 meters mbele kiasi. So mi kufikia Milkah hapo hivi nikaanza hizo ma first aid hizo, najaribu bado hata sioni Talisha kwa wapi. Sasa hata sijui Talisha kwa wapi, ni yangu ilikuwa tu kwa Milkah hapo, ya. So kufika Milkah kumshika, pulse yake hata sisikii, nikisikia ni kwa umbali, naangalia huku kama kuna damu inatoka sioni, ya. So ni kwa kichwa tu alikuwa na cut hapa hivi, though damu inatoka pia inatoka, sijui ilikuwa inatoka kwa mapua ama kwa mdomo, like I can't remember so well. The picture is so bad, yeah. Some point the pictures I didn't even listen, as in watch, yani sitaka kuziona hadi, unaona, yeah? It was so bad, it was so bad. So yeah, so what happened, tulikaa hapo, baadaye nikaangalia Talisha pia alikuwa like Milkah alikuwa kitu kama penye Gerald amekaa hapa.
Sorry.
Kusonga mbele kidogo tu niko na Talisha pia amelala pale. Remember hiyo place ilikuwa dusty saa hiyo, sasa dusty na hakuna light, so mtu akitoka huko nyuma bado kuna gari zingine zilikuwa zinatoka nyuma zinaingia kwa hii gari ile tulikuwa tumeona ya kwanza ya white. So this Subaru ingine ilikuja ikaingia kwa hiyo gari. We had a Vitz, yeah? Vitz RS, sisi tulikuwa na Vitz RS. So gari zingine zote zilikuwa zinatoka huko juu. Hiyo place ni mlima, ukifika hivi ukipanda tu kidogo ndio unaona vitu ziko mbele, na vumbi kuwa na all those chippings, kubreak ilikuwa ngumu sana. So gari mingi zilikuwa zinakuja tu zinagongana hapo hivi, yeah. So kumbuka watu wa Kenya walikuja hapo, then they didn't help, yeah, they just passed. Walikuja tu wakakaa kama dakika 5 wakaenda. There's a friend of mine mwenye,
So hakuna mtu wa kukushughulikia, hawa watu madrivers, hawa watu wamekuja, hakuna hata kupiga simu waite ambulance or something.
yeah, there's nothing, yeah, people are just. So what happened, even getting a phone was tricky, yeah?
Simu yako haifanyi hiyo time.
Yeah, simu yangu ilikuwa imecrack kila kitu. Simu ya Milkah nayo ndio inawaka, lakini screen yake imekatika huko chini yote, like huwezi ona kitu yoyote, hata mtu akupigia huwezi ona, yeah. So my only hope was huyu mtu wa Kenhub alikuja, watu wa Kenhub walikuja, si unajua anatembea na polisi. So polisi mmoja kwa hao watu alikuwa client wangu, nilimpiga picha. Si kufika hapo, unajua ukiona rafiki yako ndio umekaa kwa shida unasikia poa, uko relieved, at least niko na shida kubwa, lakini at least huyu mtu vile amefika hapa anaweza pata phone ya kupigia mtu anaweza nisaidia. So this guy just came, he didn't help, yeah. Ni mtu mwenye actually alitoka hapa hata before hata niongelesha, wakaenda, ya, wakaenda na watu wakaenda. So there's guy called Maina alikuwa amekuja kurescue mtu wa Wish, sasa mwenye hii gari Fielder ilitugonga hii side ya. So alikuwa amekuja kumrescue but akaona mazee huyu boy ako helpless kabisa. So that is the only guy, after searching for a phone for about like 20 minutes, yeah. That is the only person who came and helped. Akakuja akanipatia simu, nikapigia my brother. The same same day there was a game ya UEFA, Man City and sijui PSG, yeah. So I called my brother, ndo alikuwa ametaka tu kwanza kuwatch ball hivi. Nikamwambia, "Hey bro, si mimi nimepata accident na Milkah amekufa, Talisha pia nikaa amekufa. So mi sijui, mi ni kujua tu imebaki, in case mnikose mnaweza kuja hapa KU kwa mochari, huko ndio tunaweza tupelekwa juu tuko karibu tu na mochari, unaona eh? So being and then it was so hectic maze. So mi nilikuwa tu hapo na huyo Maina. Maina ndo alikuwa ananishughulikia, tukatoa Milkah kwa barabara na Talisha tukaweka hapo katikati hizo maflower bed za zina cheki hiyo barabara ya kwenda Thika na kuja Tao ya. So tukamweka hapo katikati ya hizo maflower beds hivyo, and that is how ilikuja Milkah akakuwa pronounced dead na polisi, hata si daktari. Talisha pia alikuwa pronounced dead, but later hey, kuna huyu rafiki yangu huyu Maina tu bado akagundua mtu yeye hajakufa, huyu mtu yeye ana breathe, ni venye ako in coma, ya. So that is when a good Samaritan, yeah, vitu zilikuwa zina happen hapo nyuma, vitu zilikuwa zinanikasirisha ni watu wanakuja wanachukua video tu na picha alafu wanaenda, ya.
Wakenya, tabia za Wakenya.
Ya Wakenya wanakuja wana record picha hivyo wanaenda, hata kumwomba simu wanaona ni kama wewe ni mwenda wazimu saa hiyo, ya. So that is how it happened. A good Samaritan, kuna msichana mwingine alikuwa amebeba kwa cab, I guess, yeah. So yeye ndo alimpeleka hapo Lifeline hapo Wendani, ya, Kawendani.
Kas.
So akampeleka hapo, mi nikabaki na Milkah on that call, yeah, na huyu Maina. Imagine huyu mse mwenye sijaijua hadi. So huyu mse tulikaa naye kwa hiyo barabara until kitu around saa 6, tukatoa Milkah hapo akaweka kwa hii gari za polisi hizi huko nyuma. So si ndio napeleka Milkah kwa mochari nimekuwa nikifanyia practicals KU, because tulikuwa na anatomy classes na pathology, tulikuwa tunapelekwanga huko sometimes kwa hizo mamochari kuona vile wasee wanafanyiwa. So tukapeleka Milkah huko. So hiyo mi hata akili yangu haiko juu, ni nduru tu.
Bado haujajua, haujakuhit bado.
Hey, yani yani bado yani unaona ni kama ni ndoto, eh. Hey, hii kitu ni ndoto, hii haija happen. Hii ni kitu kama nilikuwa naota nilikuwa kwa nyumba. Si iko tu ni yani huja accept, you are in total denial kabisa, ya. So for me the only solution I saw, juu Talisha siko sure kama ata survive, Milkah ndio huyo amesema amekufa, tunapeleka mochari. So my only solution was to hata pia mi nikufe tu, like pia mimi sifai tu kukua. Juu sasa hii hakuna mtu anajua. Babangu sasa ako na pressure home, then nilikuwa nasikia juzi juzi pia alikuwa ameanguka mguu yake sijui iko aje. But my mom didn't imagine, alikuja tu vile ameumia hivyo after amejua story zote. My brother walitoka home the same same night, waliacha kila kitu, kila kitu kwa standstill tu home. Babangu bado hajajua, juu yeye angejua tu saa hiyo hata yeye yani okay, walikuwa wanajua like hata Faustine pia alipass, unaona eh? So my parents walikuja, my dad yeye alibaki home, my brother wakakuja na madhe, hizo vitu zote tukafanya funeral arrangements hizo, fundraiser kidogo. So watu washaanza kujua jua nini imehappen, ya. So that is when we did the fundraiser hivyo, tukapeleka Milkah home kuzikwa, that is Western, alizikwa kwetu, ya. So tukamalizia story zote, mi nikarudi Nairobi because at the same same moment Talisha yeye alikuwa ako transferred from Lifeline akapelekwa hapa KNH kwa ICU. So she stayed there for 23 days, akatoka akienda kwa the normal ward, then later akakuwa discharged, yeah. So since ever hizo vitu zote zi happen, hizo vitu zote kumbuka mi ndo nafanya solo, niko tu Nairobi, the only person mwenye same same time nimeenda home matanga, same same time juu hakuna mtu akumwangalia Nairobi, mi ndo nimekuja, yeah. So it has been a journey, and since there ndio Later later watu wakaanza kujua hiyo story, ndio ikajulikana like Baba Talisha, Baba Talisha, hiyo na Baba Talisha hivi ndio ikaanza kukuja hivyo because everybody is hearing the story. And later nikaendanga Ebru TV, yeah? Ilikuwa niliitoka Ebru TV kupatiana hiyo story ya the story of my life, yeah.
Kuna rate.
So that is how people came to know Baba Talisha. And mi nikaona hapo I can do something, yeah. I can at least we had a YouTube channel before, yeah, but then it was not so active, yeah. It was not so active, and what I decided to do is at least hata nikiweka video ya Talisha akitoka therapy, vile amekuwa life yake, vile tumekuwa tukisurvive, at least kuna mtu mmoja atakuwa anaona, mtu mmoja wawili hivi watakuwa wanaona, then they get motivated, yeah, they get inspired, because Talisha alikuwa mtoto mkubwa tu mwenye alikuwa anafanya normal things like any other normal person, yeah. She could talk, walk, run, do anything, yeah. But then later after the road accident, he had a very severe head injury and everything, milestone yake yote ikarudi chini like zero, yeah. So he lost the speech, ulimi yake ilikuwa imekatika, ilikuwa imeshikiliwa tu, yeah. Alikuwa amejiuma, ulimi imeshikiliwa tu hivi, yeah, speech yake ikapotea, macho hata kufungua angekuwa anafungua, kutembea miguu alikuwa anadungwa actually na masindano huku, lakini hakuna any pain anasikia. Hata ukimuita aje hawezi sikia. So that is when I knew prayers could work, because sometimes you could pray, unaenda kwa hosi, mtoto anafungua macho, umeomba leo, hata tu akuangalia hivi anakuangalia. It was so painful to see her in that state, yeah. Sometimes, yeah, and she's so helpless, yeah.
A young mtoto mdogo.
Hata sahii ajui mama yake amekufa until right now, hata kajuangi like mama alienda wapi. Anaonanga tu picha zake, anaona Milkah, lakini haziwezi jua alienda wapi, yeah. So seeing her in that state ilikuwa so painful. At some point ile kumwona leo ameimprove na kesho yake pia ako hivi, ilikuwa inanipatia hope mtu atakuwa tu poa. Hiyo time mtu angeniambia Talisha angekuwa vile ako sahii, singekataa, yeah.
So unaendanga therapy how often?
So after ametolewa therapy, after ametolewa kwa KNH, kwa discharged, tukaanza kumpeleka therapy, yeah. So she has been doing therapy for the past like 1.5 years, yeah. So therapy like saya anaendaga kila Tuesday, Thursday na Saturday. Kitambo alikuwa anaendanga mara 7, that is the whole week, yeah. Kitambo, that is tukianzaanza, then zikapunguka zikakuja 5 days, zikakuja 4 days. Sasa sahii anaendanga 3 days, yeah. So at the moment kutembea kwake ndio inakuanga shida. Then bado speech bado ndo anajaribu kumtrain pia. Yeah, so that is how we go, and therapy is quite expensive, yeah. Mtu yote anaendanga therapy to do anything anajua, like for Talisha we do charge like wana charging 2000 per session, yeah. That is akienda tu mara moja, that is hydro, yeah. Wapata that is on Tuesday, na bado unafaa upatafute transport ya kwenda huko.
9,000.
Yeah, like hivyo tu, roughly in a week you have to spend like 10,000, yeah. So unapata sometimes usually wanampeleka when there's money, when there's no money, still you have to, I'm still the same person paying the bills, I'm the same person doing everything in the house, yeah. So I have to sometimes, yeah.
Lazima ubalance. So tuongee about kuovercome. Uliwezaje kuovercome? 'Cause bado ulikuwa unafanya kila kitu na bado haijakuhit, unasema tu ni dream, ni quote, ni ndoto ulikuwa nayo. So umewezaje ku road to recovery? Umewezaje kwenda ukipona?
So I used to go for therapies, as in hizi sessions za kuongeleshwa na profession, yeah. So they do help, yeah, they do help, but they're so expensive, yeah. I used to pay like 3500 per session tu moja, yeah.
Per session.
So there's a guy called Cyrus Krinya anakuanga hapa town, yeye ndo alikuwa ananiongelesha, but then because of finances nikaacha. But healing process haikuangi tu like leo umeheal kesho uko, it's ina fluctuate, yeah. Leo unaweza kuwa uko poa, kesho uko vibaya, asubuhi unaweza amka uko poa, jioni ifike umejam tu na kila kitu. But then above all, me accepting like I cannot change anything, yeah. Seeing Talisha improve and being a look-alike of her mom, unaona tu ni kama alikuachia, at least kuna kitu mko na connection na yeye mahali, unaona, yeah? So and also praying, yeah? When you leave all your burden to God, huwa anakufungulianga njia mob kabisa, yeah?
Amen.
Because as for me, if mtu angeniambia sahii ningekuwa hata na work na wewe bado mi ningekuwa nakata, unaona, eh? Working with a lot of people, that motivation to have that That life yenye mama yake hata huyu mtoto angetamani mtoto wake akuwe nayo, eh? The same thing zimefanya nimekuwa strong until this very moment, yeah. Keeping myself busy, working, as in seeing Talisha improve, at least hii ndio inakumake by the motivation unapata kwa ile kitu kwa karibu na yeye tu. Yeah.
Kuna watu wengi sana wako na loss, either ni loved ones, death, biashara, kazi. So unaweza kuwa tu maybe na advice kwa wase, na pia wamelose hizo vitu but they're in denial.
As for me, yeah, we advices zinakuanga mob, yeah. Mi watu wameniambia vitu mingi, but then it's always your choice, yeah. As for me, I believe in that, like if you choose to be sad, yeah, you'll always just be sad. If you choose to be happy, you'll always just be happy, yeah. And then also, at the start things may seem so zinakuanga by the ngumu kidogo, yeah. Unaonanga like there's no way out of this, it's total darkness tu kabisa, yeah. But then at the end of the tunnel, kama tu sahii mimi sahii naona hiyo light sahii, unaona. Mtu angeniambia sahii ningekuwa nakataa.
Yes.
So just take a day at a time, yeah. Always just pray to God. Problems are there. Some are there to make you strong. Some are there just to see how strong you are, how, as in sometimes Mungu anakupatanga, Mungu hawezi kupatia mzigo yenye inaweza kushinda, unaona, eh? Always sometimes all bad things don't happen because they're just bad things. Some come as a blessing, come zingine zinakujanga ku open more doors for you. Some are just, yani it's a lot, yeah.
Okay.
So as for me, you just have to believe in yourself, choose happiness over anything else, yeah. Yep.
Yes, ucio nĩ Faustine Don, rũgano rwake rwa kĩeha, no nĩ akoretwo kahora kahora tondũ arauga atĩ ti ũndũ mũndũ okĩraga ũgathira. Mũthĩ nĩ ũgũkĩra wĩ mũkenu, rũciũ wĩ mũrakaru, no wĩcagũrĩre kana wĩcagũrĩre ũndũ ũrĩa we ũkwenda, kana nĩ wĩra ũtarĩ naguo, kana nĩ mũndũ mwendwa waku ũgũtigĩte, kana nĩ gũkua akuĩte, akwĩra we nĩwe ũgwĩcagũrĩra. Mũndũ nĩ eragwo maũndũ maingĩ, no we nĩwe ũgwĩcagũrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera Baba Talisha akĩgĩa na thayũ, na tũgĩcokia ngatho gũkũ kwa Jeff Kuria. Asante sana na mũkĩgĩa na mũthenya mwega.
Ũcanjamũragwo,
Kanitha mwĩthagathage Jesũ witũ akirie gũcoka, nake ũrĩa ũkomete toro nĩarahũre meciria make.
Ũgathoma,
Iheo iria Ngai aheanĩte nĩ cia gwaka.
Inspiration,
Na nĩ wĩra ũramũka hatirĩ handũ niĩ thomeire, no ũndũ ndanjĩrĩirie na Ngai nake kĩũrathima.
Mathekania,
Ũngĩthiũrũrũka mũgumo no wĩkinyĩre we mwene.
Na ũkamenya maũndũ maingĩ.
Wombirwo ũkinyĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ wega wa Ngai. Na ũngĩenda kũmenya nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai endaga rĩ, nĩ ũrĩa ũrakenia mũndũ ũcio ũngĩ.
Jeff Kuria TV, be a champion.